Hauwezi linganishwa na chochote, hauwezi fananishwa na chochote, maana wewe ni Mungu wa kipekee.
Na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba, haufananishwi
Haufananishwi na kitu kingine.
Yahweh.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kufanya.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Yes, Lord. Thank you, King of Glory.
Wasema asante, wasema asante,
Asante. Oh my God. Thank you, King of Glory. Bwana, pokea sifa. Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Pokea utukufu wote na heshima, Mungu wetu, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa jioni ya leo. Nalibariki jina lako na kuliinua, na kuinua wewe Mungu. Nashuka wewe ili uinuliwe. Yesu, nashuka wewe uinuliwe. Pokea sifa, utukufu na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua. Baba, ninasema asante. Yesu wetu, nasema asante. Yesu ambaye ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Usiku wa leo ninakuinua. Usiku wa leo ninakuinua. Usiku wa leo ninakutukuza. Usiku wa leo ninakupa sifa. Usiku wa leo ninakutukuza. Usiku wa leo ninakusifu. Usiku wa leo ninakusifu. Usiku wa leo ninakusifu. Usiku wa leo ninakusifu. Usiku wa leo ninakuinua. Shakatalababoza, rikantalamaganda, shekatalamagantorima, vantorima lababorima shanka, rikotelababoza, shelabagantorivalababosshanda, makatalababosheketeridala. Katika jina la Yesu Kristo ninakuinua Mungu wetu usiku wa leo. Usiku wa leo tunapokuwa mbele zako, ukikuinua na kukutukuza kwa ajili ya kazi nzuri ulizofanya pale msalabani, kwa ajili ya kazi nzuri uliyofanya pale msalabani. Asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Asante Muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye hakuna kama wewe, Bwana ambaye unatusaidia, Mungu naye tusaidia, Mungu naye turehemu. Oh my God, usiku wa leo tuko mbele zako, kikuinua na kukutukuza, kuinua na kukusifu, kuinua na kukupa sifa zote. Bwana wa uzima, Mfalme wa wafalme, kimbilio na tegemeo, kimbilio na tegemeo, kimbilio na tegemeo. Shaka talababoza, sheka talamaganto rivalababo, rikantala rivalababo shanda, rikantalababoshanda, Reketerida lababu shanda baburima lababu rekatala maganto riva lababuza rakatela magando ripote palamagandaba rakatela babozeketerida rokotela maganto ripote palababoshanda rokotela baboza ventole balairi rikatala maganto rimalairi. Tunaomba rehema mbele zako, ninaomba rehema mbele zako, ninatubu mbele zako, natubu mbele zako kwa ajili ya kila maovu ambayo yaliyotendeka katika maisha yetu, ilitendwa na babu zetu, iliyotendwa na wazazi wetu, tuliyotenda wenyewe, na ikasababisha maisha yetu yasiwe vizuri, ambayo imeweka kizuizi katika maisha yetu. Bwana wa uzima, Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, ninasema asante. Rikatalaba boshanda, ninatubu kila dhambi, ninatubu kila uovu, ninatubu kila dhambi, ninatubu ripalaba boshanda vento tepatapalaba gande rokotelaba boshanda makatelaba boza vento ripalaba bashante palaba bogande rikontelaba boshakatalaba bo rikantalaba bo. Dhambi zilizofanywa tukiwa hatupo, dhambi zilizotendwa tukiwa hatupo, Bwana, zilitendwa na mababu zetu wakati walikuwa wanaenenda kaje kupendezi. Bwana, dhambi hizo zinatufuata. Bwana, my God, nanyenyekea kwako siku ya leo. Shekatalababo ripote palababo rikantalama ganto rivalababo shanda. Oh my God, rikayanda, dhambi za kuabudu miungu wakati walikuwa wamekukataa wakatenda maovu, wakati walikuwa kujui, my Father, wakatenda mambo maovu yakawa chukizo mbele zako, wakatuzaa, my God, na leo hawapo, leo hawapo, leo hawapo. Shakatalababu, na kuna hali tunapitia, maana haijatokea mtu ambaye aliyesimama na kuomba rehema. Mungu wetu, umekuja kuomba rehema usiku wa leo. Shelababo rikantalamaganda rikonterida lababo, na sisi bila kujua tukaja tukajiingiza katika mambo hayo. Bwana, turehemu usiku huu wa leo. Tumekuja kuomba rehema, tumekuja kuomba rehema, tumekuja kuomba rehema. Ripalababo shakatalamaganda makatalababo shanda vento riva lababo rikantalamagandi ripote palababoza vento riva shekatalamaganda ripote palababo shelababo riantalamagandi rikonteriba ripoza. Dhambi zote walifanya, dhambi zote walitenda, tunatubu leo, natubu my Father. Oh, kama Nehemia wakati aliposikia ukuta wa Yeriko umeanguka, aliposikia ukuta wa Yerusalemu umeanguka, oh, aliposikia bado hujajengwa na watu wako wanaishi katika ukiwa, alikulilia mbele zako, akaomba rehema, akaomba rehema. Leo nimekuja mbele zako my God. Shelababo rikantalamaganta riporibabu shandi vento rifalaba baganto ripakatalamagandi ripo zeketerianta ripazaka makatelama rima zeketerida lababo. Natubu dhambi za mababu, dhambi za upande wa babu ya mama, upande wa babu ya baba yangu. Natubu ripalababo rakatelababo rikasalamazanto rivolorida Kila ambao roho inayotufuata kwa sababu ya uovu wao, ninaomba rehema na tubu kwa ajili ya familia yetu, kila roho, kila msingi, kila msingi katika maisha yetu, katika familia yetu inayotufuata kwa sababu ya dhambi, ninatubu, naomba rehema, ripashanda, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, ripashanda, makaraba, ziketerida, vento rivalaba bogandi, ripote palairi, rokotelama shandi, makalaba gandi, ripote palaba bozi, velaidi, mikota, ripote palaba bo, shikatalama ganda, rikonterida laba boshanda, makatalaba bozi, rimalaba boshanda, kurapa zeketerida, rokotelaba boshanda, rakatalaba bo, rimalaba boshanda, makatalaba bo. In the mighty name of Jesus. Bwana, rikatalababo, makosa yetu yamezidi, yamezidi, yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu, maana makosa yetu nayo pamoja nasi na maovu yetu tunayajua. Rakata, katika kukosa kumkana Bwana na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi na kukusudia maneno ya uongo, oh, na kuyatoa moyoni. Ripashanda makatelababo. Ndiyo maana tunakuja. Wewe peke yako ni Mungu ambaye wewe ni peke yako ndio mwingi wa huruma. Shelabababu rikatalababo, utakase, turehemu, tusafishe, tuoshe na damu ya Yesu Kristo. Familia yetu tuoshe na damu ya Yesu. Kila uovu unayefuata watoto wetu tuondolee, unayefuata maisha yetu, unayetuzuilia kuinuka, maneno walionena ya kiburi, ya kukufuru, maneno walionena maovu kinyume, walionena kwa kiburi chao, walinena nyakati zile maneno mabaya, makosa walitenda, dhambi na uovu walitenda kwa kunena, kwa kufanya. Rimazike ripatapalababo shekatalababoza rakatala. Ninakuja mbele zako usiku wa leo, rikantalababo shanda makatalababozi ritalababo. Oh my God, maana nimejua ya kwamba oh my God, is makosa yangu na dhambi yangu mbele yako daima, dhambi ya wazazi wangu, dhambi ya mababu, dhambi ya familia, oh, dhambi iliyotekwa na wale walianzisha msingi wa familia yetu, dhambi hiyo iko mbele zako. Natubu dhambi za mababu, natubu dhambi za wazazi wetu, dhambi za baba pande wa mama, dhambi za wajomba, dhambi zote natubu. Ripalababu, natubu, najua iko mbele zako usiku wa leo. Nimekuja ripatapa, maana tulikutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ijulikane kuwa una haki unenapo na ya kuwa na kuwa safi utoapo hukumu. Rikatalababu shekatalamaganda makatelebebe ripote palama shanda makayando ripote palababu shenda, katika jina la Yesu. Baba, asante tunapokuwa tukiendelea katika mkesha huu wa kuomba wa kuharibu misingi na madhabahu ambazo zimekuwa tukifuata. My God, naomba neema, naomba neema, naomba neema katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Mfalme, jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Na kualika katika ibada hii, na kualika katika kipindi kwa, asante kwa msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza mahali popote, wanaotufuatilia kwa Facebook, wanaotufuatilia kwa YouTube Live, wanaotufuatilia kwa Kijito Radio. Oh my God, usiku wa leo wale wameungana kushika nasi katika maombi haya, Baba, nawaombea neema yako. Naomba Mungu katende kazi ndani yao, katika manyumba yao, mahali panatusikiliza wakiwa kwenye nyumba zao, mahali panatusikiliza njiani, popote walipo, ninatangaza nguvu zako za ukombozi usiku wa leo, nguvu za ukombozi katika jina la Yesu. Misingi yote imekuwa ikiwafuata ikavunjike, kila dhambi ambazo zimekuwa zikiwafuata na kusababisha kukwama katika maisha na kusababisha kufanyika bure, usiku wa leo tunaenda kuziondoa. Usiku wa leo naenda kuomba rehema mbele zako. Napokuwa tukiendelea, na alika uwepo wako na nguvu zako ziwafikie mahali waliko katika jina la Yesu. Ninajua umbali sio sababu Mungu, maana wewe uko kila mahali na uweza wako na nguvu zako zitawafikia kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa haya masaa tutakuwa hapa. Masaa haya nafunika na damu ya Yesu Kristo, masaa haya nafunika na ulinzi wa Mungu. Naomba utawale waves zote za Kijito, waves zote za ambao zinatumika katika Facebook, katika YouTube, chochote ambapo inatumika kufikia watu wako kwa sauti hii, mahali pote inatumika, nafunika na damu ya Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila maroho ya wachawi, maroho yenye wivu, maroho mabaya, ila maroho ya kuonea watu usiku wa leo, maroho katika anga hii, ninaharibu kazi zote za adui in the mighty name of Jesus. Hakuna kitu kitakaozuia watu wako wafikiwe na ukombozi usiku wa leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonitazama na kunisikiliza katika Kijito Radio 99.9, Kijito FM, na wote wanaoniangalia kutoka katika APFK na Manga Facebook, na wale wanaangalia katika Kijito TV. Ninapenda kuwasalimu wote katika jina takatifu la Yesu. Mahali popote ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza inua mkono mahali uliko useme amen. Basi usiku wa leo, kama vile tulivyoahidi kwamba tuko mahali hapa tukiomba baada ya kujifunza neno la Mungu ambao tunaendelea nalo, ya kwamba kunazo misingi ambazo zinatufuata na madhabahu ambazo zinatufuata. Tunataka leo twende tukaombe, maana njia moja ya kuvunja misingi ambayo inatufuata, ambayo imekuwa ikituonea, ambayo imetuonea, tunaenda kuvunja source. Source ya msingi niliwaambia ni dhambi, ni uovu uliotendeka, na tukasoma neno la Mungu katika kitabu cha Maombolezo, na ndio nataka nianze kwa neno hilo, maana nataka tushie neno la Bwana. Kwa hivyo tunapoenda kusoma leo, na kukaribisha katika jina la Yesu. Nafurahi sana wewe unanifuatilia, karibu sana, naomba tuwe pamoja ukiwa hapo nyumbani mahali uliko, tuwe pamoja tunapokuwa tukiendelea. Naamini Mungu ataenda kukuhudumia mahali uliko, naamini Mungu ataenda kukusaidia. Naamini kuna ukombozi wa ajabu unaendelea na kuna nguvu za ajabu ambazo zinaendelea. Kwa hivyo usiku wa leo naomba tushirikiane kwa muda wa risali moja na nusu iliyo mbele yetu, ama kwa muda ule Mungu ataruhusu tuwe mahali hapa. Kwa hivyo ninaomba uvumilie, kama kuna chochote unafanya maliza kwa haraka, alafu kae tayari, na kiwezekana kana kitabu chako, maana tutasoma maandiko na tutaomba, alafu nitakuonyesha njia ambao tutatumia kwenda kuvunja na kujitoa katika madhabahu, katika roho zinazokalia. Wewe unajua, nilikwambia mchana wa leo ukombozi wa kwanza ni ujue ni madhabahu gani ama ni msingi gani ulio katika familia yenu ambao umekuwa umekufikia hata wewe ambao unayenisikiliza umekuwa ukiona haya mambo. Haitoki hivi hivi kwa sababu uko kanisani, haitoki tu hivi hivi kwa sababu Umesema kwa jina la Yesu. Lazima uelewe njia zile, na njia moja ni ya kuomba usiku wa leo, tutaenda kuiangalia na alafu tutaenda kuomba. Ni kufahamu jambo kwamba kila roho, madhabahu ya uovu, kila msingi wa uovu, nitumie kwamba kila msingi wa uovu uliwekwa na mtu. Maana msingi nitangulia kusema kwamba huwa ni kuwekwa, unawekwa. Na nikatoa mfano ya nyumba inapojengwa, injinia kitu ya kwanza kabla ajenge nyumba anaweka msingi, na msingi unawekwa vizuri ili ile nyumba inapojengwa pale, ile nyumba ikae vizuri na iwe imara. Na tukaona mifano kwamba nyumba inapojengwa ina kwenye msingi wa mwamba. So na ndio Yesu akasema tuangalie mahali ulikotokea. Hakuna mtu hajatokea mahali. Oh my God, Yesu peke yake ndiye alitokea kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini wengine tumezaliwa mahali, tuna damu, tuna nyama za familia fulani, na ndio maana unaona roho hizo zinakufuata hata kama umeokoka, kwa sababu kama hujajua zitakufuata. Na tukaona vile maroho hayo yalivyoonea familia kina Daudi, na tukaona kwa sababu kuna uovu ulitendeka na ukaweka msingi na ukafuata mpaka kizazi cha 13. Tunaona Daudi alikuwa uzao wa 13, alikuwa uzao wa 13. So lazima tuelewe roho hiyo inaweza kufuata kama itashughulikiwa. Kwa hivyo nataka tusome Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, neno ambao litatuongoza. Inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mtu wa Mungu, unaweza kuwa na limitation katika maisha yako kwa ajili ya msingi wenu, kwa ajili ya dhambi. Maovu yanakusababisha unakuta kwamba kuna hali inafuata familia yenu, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kutokufaulu, ya umaskini, iwe ni hali fulani inawapitia, mnapitia katika familia, na unakuta inawaonea, unakuta inawaonea, unakuta inawaonea, iwaruhusu muendelee. Mmejitahidi, umeingia hata maombi ya kufunga na kuomba, umejikuta hauna kitu umefanya, lakini unakuta unapoangalia maisha yenu ya maendeleo ya hii ulimwengu, kuna vitu zinavuta nyuma. Unakuta kuna mahali unafika unarudi, kwa sababu msingi wa kwenu unakataa. Na usipovunja na kujitenganisha na kuharibu hiyo misingi, utakuta kwamba bado itakufuata, kwa sababu pengine misingi ambayo inakufuata ilijengwa katika uovu na ulishiriki, iwe ni kwa kula, ulishiriki ama kwa kuzaliwa, ulishiriki labda kwa kupokea chochote kiliokuunganisha na hiyo familia. Na usidanganywe na mtu, hakuna mtu ana familia mahali alitokea. So lazima unapoelewa unaona shida ni nini. Na ndio katika kitabu cha Isaia tulisoma na tukaona katika Isaia 51 mstari wa kwanza inasema, angalia mahali ulikotokea. Hebu nisome hilo neno katika Isaia 51, maana nataka tunapoenda kuingia maombi, wewe nikukumbushe kile tulijifunza ili tuombe kwa ufahamu, maana nataka kuonyesha njia kama mbili ambazo zitakazotusaidia usiku wa leo. Kwa hivyo naomba usome kitabu cha Isaia 51 mstari wa kwanza. Sema, nisikilizeni ninyi mnaomfuatia haki. Wewe ni mtu unayesikia unapenda haki, kutembea katika haki, kufanikiwa katika haki, kufanikiwa. Anasema nisikilize, anasema mnasikiza na kumfuatia Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mliotolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Leo usiku wa leo nataka tunapoenda kuomba, unaenda kudeal na ile roho ambao zilikuwa kwenu, unaenda kuomba, unaenda kuvunja hizo misingi, kubomoa hiyo misingi ya uovu iliyoanzishwa labda na babu ya babu ya babu ya babu yako. Tunaona babu ya babu ya Daudi alikuwa anaitwa Yuda. Kuna kitu alifanya kwa mwanamke ndio Tamari, na kuanzia hapo hiyo familia ikaingiwa na msingi wa roho ya uzinzi. Na tunaona kwamba roho ya uzinzi inaandamana na mauti.
Premature death zinapatikana, unakuta zinapatikana kwa sababu ya roho hiyo. Tunaona katika wakati wa watu vijana walikufa, na tukaona kwa sababu kuna msingi, na ukiangalia katika family hiyo ilikuja mpaka kwa Daudi. Na mtu wa Mungu, ni vizuri tujifunze kwa historia hata za watu wengine, maana makosa yanapotendeka, yale makosa ukiingia unakuta hata wewe unakuwa kwenye shida. So kwa hiyo mtu wa Mungu lazima tuelewe kwamba kuna vitu tunatakiwa tushughulikie, tuone, na tunapoziangalia naona, na ni vizuri tuelewe kwamba katika kitabu cha Agano Jipya, nataka tusome Wakolosai 2, tusome Wakolosai 2 mstari wa 14, Wakolosai 2:14, ndio elewe kwamba kazi hiyo Yesu ndio alifanya msalabani, na usipomuita Yesu aje afanye, nataka nikwambie utaendelea kuteseka. Lazima utamke. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 2, naomba tusome Wakolosai 2. Nataka nikuweke katika hali ya kuomba kwa maandiko, ndio useme kwamba mtumishi ameruka. Nataka kuonyesha kwenye mstari wake wa 14, Wakolosai 2:14, Wakolosai 2, lakini wacha nianze mstari wa 13 ndio tuweze kuelewa vizuri. Nasema, na anasema kwamba na mnifanye mlipo na ninyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba Yesu ndiye aliye na mamlaka ya kufuta pale msalabani. Na ndio nikasema nataka kuingiza katika hatua ya kwanza kuelewa kwamba kuna hati imeandikwa ya familia yenu, ya kwamba hii familia hawatafika mahali, kwamba hii familia hawatafanikiwa, kwamba familia hii hawatavuka miaka fulani, kwanza familia hii hawatakuwa na watoto, familia hii hawataolewa, familia hii wataishi maisha ya kulewa. Familia kuna ile inaandikwa kwa sababu ya makosa, kwa sababu kuna makosa ilitendeka na ikaandikwa kwa sababu ya hii makosa, na shetani akaandika na akasema. Sasa Yesu pale msalabani, ile kazi alifanya ni kufuta hiyo hati. Na hati hiyo, acha nikwambie, kuna mtu anakuambia dhambi yote ilisamehewa. Sasa kama dhambi yote ilisamehewa, maana kuna mambo inakufuata. Ni hatua ya kwenda kwa Yesu, tunasamehewa kwa kutubu, tunapotubu. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kutubu hizo dhambi. Ili hiyo hati ifutwe ni kutubu hiyo dhambi. Unatubu huo uovu, unatamka, unasema kwetu kuna dhambi ya ulevi ambayo iliingia na wazazi wangu wakaifanyia na wakainua madhabahu huko, wakaweka msingi wa ulevi, ndio maana tunalewa. So tunaipeleka pale msalabani kwa Yesu Kristo. Na njia ya kupeleka msalabani kwa njia ya toba, kwa njia ya kutubu, kwa njia ya kutamka, kufuta kile kiliandikwa kwa damu ya Yesu. Kile kilisema hamtaolewa, kile kilisema hamtapata mali, kile kilisema mtasoma lakini hamtaendelea, kwa sababu ya uovu ulitendeka, kwa sababu ya dhambi ilitendeka na ikaandikwa na ikasemekana hamtafaulu na ikasemekana hamtaendelea. So lazima ufute. So kwa hivyo hata Yesu Kristo peke yake ndio aliye na mamlaka. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kutubu, ni kutubu, ni kutambua, ni kujua kwetu ni nini kinaendelea. Ndio Yesu akazungumza na wale Wayahudi walioamini, akawaambia ya kwamba mtaufahamu ukweli utaweka huru. Huwezi wekwa huru bila hujastaka. Na ndio nikawaambia kwamba lazima tuombe, na ndio maana Yesu alisema tuombe, ni mpaka uombe upate kufunguliwa. So kama hautaomba usifikiri kwa sababu uko kanisani kila kitu maliza, lazima uombe. Na ndio maana tunatamka vitu, unaambia Mungu ninajua. Na hii ndiyo ilimsaidia Nehemia. Ukiangalia katika Nehemia 1, utaona maombi ya Nehemia vile anavyoyaomba, na utaona anaomba kwa njia ya kutaja maovu ambao, njia ya kutubu, maana alijua kwamba Dhambi bila kutubu haziwezi samehewa. Ukiangalia mstari wa 4 katika Nehemia 1 mstari anasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Angalia, akaomba, akalia, akaomboleza, akisema nini? Nikasema, nakusihi Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Unaona, Mungu analeta rehema kwa wale wampendao. Nehemia namba, tega sikio lako. Angalia sasa maombi ambao, maana ukuta ulikuwa umeanguka kwa sababu ya uovu ambao ulikuwepo, na ndio ajenge ukuta, lazima angeondoa kile kiliyosababisha mateso hayo, kwa sababu hali ya msingi unakuja kukuonea. Madhabahu na msingi za kiovu zinawekagwa zikuonee. Asikia anasema hivi, anasema tega sikio lako na macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako. Usiku wa leo nataka tumuulize Mungu asikilize maombi yetu. Kwa hivyo nataka tuungane, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kumwambia Bwana, sikia maombi gani ambayo Nehemia naomba, na yaomba mbele zako wakati huu, mchana usiku. Nehemia alikuwa amepanga maombi ya kufunga, na nataka kukuonyesha alifunga siku nyingi akilia. Aha. Akasema, hapa ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Kitu ya kwanza, Nehemia alitambua kwa nini leo wanaonewa na maadui, kwa nini anaona kwamba kuna hali anapitia, ni kwa sababu ya uovu ambao ulikuwa umetendwa, na sasa Nehemia anautubu. Na wale wasomi wa Biblia tutajua kwamba wakati huo msingi ulipoanguka, Nehemia alifaulu kuinua ukuta. Leo kuna mambo katika maisha yako hautainua usipoondoa dhambi kwanza, usipotubu. Usidanganywe kwenda kuombewa, usidanganywe kuwekewa mikono. Sawa, ni nzuri, inahitajika itoke ndani ya moyo wako. Na ndio unaona Daudi anapotubu katika Zaburi ya 51 anasema nimekutenda dhambi mimi, na anasema niumbie moyo safi. Kwa nini anasema? Anatoka kwa moyo. Kwa hivyo tunapoenda kuomba na tunapoenda kuingia katika kuomba na kutubu kwa ajili ya uovu na kuvunja hii misingi na madhabahu, inahitajika toba itoke. Usifanye kienyeji, usikimbie kimbia. Inataka ukiangalia Nehemia anapotubu, anatubu kwa kuomboleza, kwa sababu ilikuwa mzigo. Watu wengi walijaribu kuinua ule ukuta, walienda na ujuzi wao, lakini hawakufaulu. Nehemia alifaulu kwa nini? Maana Nehemia alijua source ya hii ni nini? Ni dhambi. Waisraeli walikuwa wamefanya dhambi na Mungu akawaacha. Ni nini kwa imesababisha? Ni dhambi. So ndio ilisababisha. Na leo tumesoma maombolezo kwamba wazazi wetu walitenda dhambi na hawapo, lakini huo uovu umetufikia sisi. Leo tunaenda kutubu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ya kubomoa msingi na madhabahu zinazotuonea ni toba. Ni toba. Toba ya kweli. Deep repentance. Yaani unatubu kutoka kwa moyo kama Nehemia. Kumwambia Bwana zile, anasema zile dhambi tulizokutenda. Nehemia hata hakuwepo mambo mengine ikitendeka, lakini leo anaungama kwa sababu anasema tulizozitenda. Amen. Anasema tumetenda, mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile uliloliamuru Musa mtumishi wako, kasema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi nitazishika amri zangu na kuzitenda. Watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za misho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Amen. Napenda neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kweli na limebeba kila kitu. Kile watu wamekosa ni neno la Mungu. Wanapenda hadithi, wanapenda vishawishi vya wanadamu, lakini tuangalie neno. Kwa hivyo Toba ya Nehemia anataja kila kitu na anataja Mungu vile anafanya. So mtu wa Mungu, nataka tuende tukaombe. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kuvunja madhabahu ya uovu na misingi ya uovu ni njia ya toba. Ya toba. Na unatubu. Kama kwenu unaona ulevi ndio unasumbua, unatubu dhambi ya ulevi. Kama unaona ni dhambi ya zinaa inafanya kazi sana, unatubu dhambi hiyo. Kama ni dhambi ya wizi, kama ni dhambi ya uuaji, kama ni dhambi zile ambazo unaona zinasababisha ama zilizoleta huo mshingo na kuzuilia, unatubu hata kama si wewe. Nehemia alikuwa mtu wa Mungu, analisha watu, ananywesha mfalme, alikuwa mbali sana, lakini alielewa kuna kizuizi. Hata mimi nikijaribu kwenda kujenga ukuta, hii msingi utaniangamiza ama hii madhabahu itanizuia. Kwa hivyo akaondoa kwanza uovu kwa njia ya toba. Amen. Ndio unaona katika Isaia 59 mstari wa 12, hatua ya kwanza nimesema ni kutubu. Na unaona hapa wanatubu. So nataka tujiandae kutubu. Kwa dakika chache nataka tukatubu. Na nataka uanze kutaja uovu. Angalia vile anasema, tusome pamoja Isaia 59. Nataka tuwe na nafasi nzuri. Utapiga magoti hapo kwako nyumbani. Tafuta mahali. Leo kama unasikia ndani yako, naongea na mtu ambaye anasikia, anaona kuna mambo ambayo amekuwa akinionea. Kuna mambo amekuwa akinifinyilia. Isaia 59, nataka nisome mstari wa 12 na 13, maana tunaona kwamba tumeelewa kwamba msingi unaotuonea ni uovu uliofanyika. Tumeona baba zetu walifanya na kile walifanya hawapo leo, lakini kile walifanya inatuonea. Isaia 59, na nataka some mstari wa 12 na 15, sema katika kukosa na kumkana Bwana na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi na kukusudia maneno ya uongo na kuyatoa mioyoni. Nianze 12, nasema maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Aha, hii ni toba. Anasema leo nimejua dhambi zetu ziko. Dhambi kabla haijatubiwa bado iko hai, na hiyo dhambi inakusumbua. So ni kwamba dhambi zinapoendelea kuwa na wewe, usipozitubu bado ziko na wewe. Ziko na wewe. Ni lini umeichukua muda wa kuungama kabisa? Kutubu sio kujiunga na kanisa. Kutubu sio kuambiwa na mtumishi umeokoka. Tubu ni moyo uliobona. Tumeona Nehemia alilia kwa kuomboleza. Siku wa leo nataka ujisikie kama hiyo dhambi ndio ulifanya. Uchukue hiyo dhambi ya wazazi wako uone kama ulifanya. Utubu, ombe rehema. Hatua ya kwanza ni kutubu kabla hujakimbia. Maana leo watu wengi anaenda anatoa dhabihu, anaenda kwa madhabahu akichekacheka. Hapana, tuchezee Mungu. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mtakatifu. Hataki mchezo, anataka watu wako serious. Wacha kukimbia tu sema nilitoa sadaka na nikajifunguanisha. Wewe wacha mchezo. Tubu. Na wakati wa kutubu Mungu atakufunulia la kufanya. Kwa sababu baada ya toba ndipo uliona Nehemia alienda kwa mfalme. Hakuanza kwenda kwa mfalme kwenda kutafuta ni, alianza toba. So unaanza toba ya kweli ili Mungu akuonyeshe uzito na uombe kwa uzito, na unajua toba ile Mungu anaipokea ni ile toba inafanywa kwa uzito na kwa mzigo kabisa na kwa moyo wa kutubu kabisa. Unasikia kabisa umechoka, maana Mungu anaangalia moyo, haangalii maneno. Hahesabu ni maneno mangapi unaongea, anaangalia moyo. Nehemia akaomboleza kwa kulia mbele za Mungu. Unajua afadhali ulie mbele za Mungu kuliko mbele ya watu. Unajua afadhali uomboleze mbele za Mungu kuliko aibu. Unafadhali ulie mbele za Mungu kuliko mambo yale inakufuata. Unakuwa mtu wa nyuma, unaona hamuendelei. Afadhali ulie mbele za Mungu. Kama ni kijana, lia mbele za Mungu. Usije ukakutana na mambo kama hayo. Ni wakati wa kulia na kuomboleza mbele za Mungu. Leo watu wanafikiri kama Mungu hayuko. Leo watu wanaomba, lakini unasema wanaona hakuna maisha iendelei. Unaenda hata ukihama mji wa Namanga uende mji mwingine, bado roho zitakufuata, maana ziko ndani ya damu. Lakini unapotubu hata hapa hapa utafanikiwa, utainuka, kwa sababu baraka za Mungu hazina Majuto na wala hazina huzuni ndani yake. Mungu ataachilia baraka, baraka za afya, baraka za ndoa, baraka za maisha marefu. Mungu ataachilia wakati ambapo tunapotubu. So anasema makosa yetu bado yako na tunayajua, unajua. So napoendelea kutubu. So nataka tuende tukaombe sasa hivi. Nimekuambia njia ya kwanza ni kutambua na kuomba dhambi na kuomba msamaha, na kuomba msamaha, na kuomba msamaha wa dhambi zilizotendeka, dhambi ambazo zilizotendeka, na kuandaa mtu wa Mungu, maana nataka tuombe, na kuandaa, maana nataka tuombe. Sitaki uombe tu kienyeji vile ulizoea, kidini dini, kidini dini tu. Nataka uombe ukiangalia vile watu wengine walipotambua kwamba vile wanateswa, walivyoomba, vile waliomba kwa bidii, vile walivyoomba kwa bidii, na tena kaomba na moyo wa toba, wakatubu. Amen. Rikatalaba boshanda makata rikoterida lababo. Mungu anapenda tutubu, anapenda tutubu. Mungu anapenda tutubu, Mungu anapenda tutubu, tutubu uovu wote, tutubu dhambi zote. Mungu anatenda tutubu, maana dhambi natuangamiza, uovu natuangamiza, misingi ililetwa na uovu na inatesa. Mungu anataka tutubu, anataka tutubu dhambi zote ambazo zimekuwa zikituonea. Mungu anataka tutubu. Naomba utafute nafasi, anza kumwambia Bwana nisamehe. Shakatalababo rikatalaba. Naomba utafute mahali upiga magoti ombe. Shekatalababoza rikatalamaganda makatelababoza ventoribalababo. Ungana pamoja nami tunapoomba rehema, tukimwambia Bwana tukomboe. Ungana pamoja nami. Shakatalababo rima lababoza ventoripalababo. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa kulia na kuomboleza, ukiomba rehema na msamaha. Tumeona vile ambavyo tumefuatwa na uovu ambao ulitendwa tukiwa hatupo, lakini leo inatuonea, leo inatuzuilia kuinuka. Tunaomba rehema. Shalababo rikatapazike. Tumeona ni kwa njia ya kuomba rehema na kutubu mbele zako wewe Yesu Kristo. Yale mambo yaliandikwa tunaleta msalabani kwako kwa toba. Tumekuja kwenye kiti chako cha rehema, tumekuja mbele ya msalaba wako kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya dhambi za mababa zetu, kwa ajili ya dhambi za mababu zetu, kwa ajili ya dhambi ya familia zetu. Bwana, wengine walikukufuru, wengine hata walitukana, wengine waliabudu miungu, walitupeleka kwa miungu, walitupeleka kwa waganga, wakaabudu miungu na ikawa chukizo kwako. Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee. Tunatubu mbele zako usiku wa leo, tumekuja kuomba rehema kila uovu na dhambi tuliyotenda. My God, tunatubu dhambi zote zilizotendwa katika familia zetu, zinazosababisha Bwana tuonewe, zinazosababisha tusiendelee, zinazosababisha Bwana tusiinuke, zinazosababisha roho ya laana itufuate, roho chafu zifuate maisha yetu. Eshakatalababo rikatalababo. Wazazi wetu walikutenda dhambi na leo hawapo Mungu. Babu zetu walikutenda dhambi na leo hawapo Bwana. Tunatubu kwa ajili yao, tunatubu huo uovu, tumeuinua mbele yako my God, tukiomba rehema dear God, tukiomba rehema ria mashanda rikatalababo riketeridalababo shanda makatalababoza vento rivalababo ripa zeketeridalababo shanda makatapa zeketerida yentarivalababa orimashanda bababo. Oh my God, oh my Father, shela bababo, tukomboe my God na hii roho, tukomboe na hii uonevu, tukomboe shalamaganda, tutakase, turehemu, turehemu, turehemu.
Shila babababu rikatala maganda ventorivala bababu shanda makatala babu zikiti yando. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uovu wa wazazi wetu uko daima, uovu wa familia yetu umesimama mbele zako daima. Usiku wa leo tumekuja utuondolee, tumekuja leo tukikusihi Mwokozi, utuondolee rima shanda, uturehemu rima la babu shekatala maganta la labo ripa papo zeketerida shekatala maganda babo ripa seketerida la babo shala baba baba rikatala maganda makatala babozi vento rivala babo shanda rikatala baba babo rima zeketerida la babo. Unatubu my God, rima zakatalaba ripo seketerida rima la babo. Tusamee, tunakusihi, tumekutenda wewe dhambi, tumekutenda wewe dhambi. Ripala bababo, walinena hata mambo mengine kwenye madhabahu, walinena Michael, walitupeleka mahali pengine, wakatupeleka kwa waganga, tukachanja chanjwa, tukatamkiwa maneno. Leo tunafuta maneno hayo, tutakase kwa damu ya Yesu, tutakase kwa damu ya Yesu. Rikatala bababo sheketerida la bababa rikatala bababa, wengine hata waliua, tusamehe my God, damu hizo zinanena, turehemu, tunaomba damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya familia zetu, maana kuna maneno yananeno mabaya, kuna maneno yananeno mama. Tunaita damu ya Yesu inene mema, ikafuta uovu huo unayetufuata. Ribashanda makatalababozi rikonteridalababo eshilalalala rikonteridalababo vento rivalababo shanda rikatalababo shanda rikatalababoza rakatalababozi rikatalamashanda makatalabababoribo rikonteridalababo shanda makatalababababo rikantalalaboriba ripazeketerida rakatalababuza ripazeketerida. Wengine walitolea miungu madhabihu, wakatoa madhabahu, wakainua madhabahu kwa miungu. Tunatubu my Father, waliabudu miungu, waliabudu miungu sanamu, waliabudu miungu mingine, wakafanya hata dhambi juu ya hiyo miungu. Tunatubu rimala baba shekatala baba babu rikatala bababuza rikatala. Natubu dhambi ya uzinzi iliyofanywa my God, ikawa chukizo mbele zako. Tunatubu rimala baba shanda dhambi ya uzinzi, tunatubu rimala babu rikatala babu shanda rimazeketerida dhambi ya uzinzi na usherati iliyofanywa kawa chukizo mbele zako, ikaweka msingi ambao unatutesa leo. Shekatala babu rimala baba, tutakase turehemu kwa damu ya Yesu Kristo. Ripala mama reketerida la babu shekatala maganda makatala bababuzi ripate polorida la babu shakatala magantala labu ripala babu zeketerida la babu shekatala magantori malaba rikonterida la babu. Siku ya leo tunaomba rehema, turumie my Father ribabuza. Oh my God, ripala baba, walikukosea wewe Bwana, tunaomba rehema. Walikutenda dhambi, walitenda uovu, Bwana wasamehe, tusamehe, samehe waliotutangulia, tusamehe waliotutangulia, wasamehe waliotangulia, samehe huo uovu my God. Ribala baba, tukomboe na huo uovu, tukomboe, tuoshe my God. Ripala baba rikatala babuza rikonterida la babu rimazeketerida la babu shanda makatala baba babu rikonterida la babu shanda rikatala babuza rikatala babu shanda makatala babaribo rimamamazita rikatala babu shanda makatala babu riba shekatala maganda makatala babuza vento rivala babu shanda mekatela baba bariba babu rikatala babu shanda oh ramazeketeri la babu rikatala. Angalia hiyo familia my God, wanateswa na uovu. Wengine Bwana ni dhambi ilitendeka, wengine ni unyang'anyi, wengine ni uuaji ulitendeka, wengine ni maneno ya kukufuru ilinenwa, wengine wazazi waliinua madhabahu ya uovu ndani ya maisha yao kwa ajili ya ukaidi, wengine ni kuabudu miungu mingine, wengine ni kuleta uovu wa madhabahu waganga, wengine ni kwenda katika waganga, wengine wanaabudu shetani, wengine walifanya hata wakatoa dhabihu, wengine walitoa hata Dhabihu na wakainua madhabahu ya uovu Baba, lakini damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya kila dhabihu. Damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya kila kitu. Ndio maana tunanyenyekea. Shakatalababoza rimalabababu rikatalaba, tunatubu, tunatubu, naungama makosa yao, naungama makosa yote, dhambi zote tulizokutenda, tunaungama my Father, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu. Rikatalababu, tukomboe na ututenganishe na uovu na kila dhambi za familia zetu, za familia zetu, dhambi zote, madhabahu zote, misingi yote ya familia zetu, tenganishe my God. Turehemu, turehemu, mekuja msalabani kwako Yesu, turehemu, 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 turehemu. Rimalababo shanda makatalababu rikantalabababoza rekatelela bashanda oh rakalaba oh ramazeketeridalababu rimalabababo shekatalabababa rikatalabababo. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema kwa familia hii, kumbuka rehema kwa hawa, kumbuka rehema, kumbuka rehema katika hali zote, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Rima baba riba baba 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 ripala baba baba shekatala bababu rikatala bababu rikatala bababu. Katika ghadhabu kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mungu wetu, kumbuka rehema rimala babu. Angalia maroho vile imetuonea, angalia maroho vile inaonea hiyo familia. Wamejaribu kuwa na ndoa hawajaweza, wamejaribu kuwa na ndoa hawajaweza, wanajaribu kuwa na ndoa hawajaweza, maana kuna msingi na madhabahu inawafuata kwa ajili ya uovu wa hiyo familia. Tunatubu my Father, riba la baba baba, katika ghadhabu kumbuka rehema, ni mwingi wa huruma na rehema, rehemu to my Father, rehema riba shanda, amase my God, amase King of Glory, amase Jehovah, amase my God, amase rimalaba, amase ripalababo, amase rimalababo, amase ridalababa, shekatalababo, rikatalababo, kila misingi ambao imekuwa ikionea hiyo jamii, ripalababa shanda, rehemu my God, amase rimalababo, shekatalababo, rikatalababo shanda, rikatalababo, rikatalababoza, makatalababo shanda, makatalababo riba, rikotelelababoza, vento rimalababo shanda, makatalababo, rikatalababoza, vento rivalababo shanda, makatalababaganda, makatalababosha, ripote palababo zeketeridalababo, shakatala maganda, makatalababo shanda, rikatalabaganda babo, ripata palababo shanda, makatalababo ribalaba, rikatalababo ribalababo, rikatalababo shanda lalabo, rikatalababo zeketerida, rimalababa zanto rivalababo, rikatalababo shanda lalabo, rikatalababo zeketerida. Kumbuka hiyo jamii, angalia Bwana magonjwa vile nawafuata, ripalababo shanda, rikatalababo zeya, angusha hiyo misingi. Ninaomba rehema my Father, rehema Mungu, kila kiliyosababisha dhambi iliyosababisha iliyotendwa na mababu ambao hawako, iliyotendwa na wazazi ambao hawako, kumbuka rehemu tu my God, ni mwingi wa huruma, rehemu hiyo jamii, rehemu hiyo wanakulilia my God, angalia wanakulilia hao, warehemu, angalia huyo mwanaume anakulilia, angalia huyo mwanamke anakulilia, angalia kijana anakulilia, angalia Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema ukamkomboe. Ripala babo shanda, usiku wa leo kumbuka rehema, rimala babo shanda, rikatala bababu, rikatala babo shanda, rikatala bababoza, rikatala babo shanda, rikatala babo riba, rikatala babo shanda, rikatala baba baba, rikatala babo shanda, rikatala baba. Katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema tu Mungu. Ripala baba shanda, rikatala babo, tuondolee kila uovu, tuondolee kila uovu my God. Shila baba babu, rikatala magantala labo, rimama zanta ravala bababu, rikatala mama shakaba, eshala la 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 la, ripate pala babo. Naomba rehema, natubu my God, natubu mbele zako, natubu my Father, tunatubu my God, tunatubu, tunatubu. Naomba rehema my Father kwa ajili ya hiyo familia ambao wanateswa na ulevi, Baba wahurumie, warehemu my God. Rimala bababo, kila madhabahu, kila msingi wa madhabahu, kila misingi ya ulevi inayotenda tesa hiyo familia, naomba rehema my God.
Naungana pamoja na wao tukiomba rehema, my Father, komboa hiyo Mungu, wakomboe na hiyo roho, wakomboe na hiyo madhabahu, wakomboe na hiyo msingi ambao umewakalia, unawazuia kuendelea, msingi wa ulevi, ulevi, ulevi. Rehemu my Father, na tubu ripala baba babu rikatala babu shanda makatala babu riba shekatala baba ngana nao my God, natubu, natubu dhambi hiyo, kila madhabahu iliyoinuliwa na msingi ulioinuliwa, ishara wa uovu katika hiyo jamii kwamba wataishi wakilewa. Usiku wa leo wanaungana pamoja nasi, warehemu my Father, rehemu tilababuza kutapala baba shanda makatala bababu ripashanta maganda makatala babu, na bomoa hiyo madhabahu kwa kutubu na kuomba rehema. Ondolee my Father, ondolee King of Glory, ondolee rimashanda rikatala baganda. Angalia hawa Mungu hawaolewagi, na wakiolewa wanarudi nyumbani. Angalia wakiolewa wanarudi nyumbani. Kuna roho ya divorce katika hii familia, maana kuna msingi unaowavuta nyuma, unaowazuia kuwa na familia. Tunatubu my Father, natubu na kuomba rehema ripashandalalabo, kila dhambi iliyosababisha roho hii katika maisha yao, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokutunza ndoa, roho ya kutokutunza familia, kila roho iliyosababisha msingi wote tunabomoa. Tunaomba rehema kwa kutubu mbele zako. Shekatala bababo ripashanda bababo rikatala maganda vento rivala babo shanda rikatala bababo rikatala baba, naungana pamoja naye ukiomba rehema my Father ripashanda kwa ajili ya hiyo familia ambao wanatusikiliza Baba, hiyo familia ambao iko kwa wameungana na maombi haya, tunaomba rehema ripala babo, chochote kiliyosababisha kikasababisha roho yoyofuate, kiliyosababisha roho yoyofuate ya kutokutunza ndoa, ya kutokutunza ndoa, roho ya kuzuia kuolewa, na tuburi mashanda makatala babo, waondolee my God roho ya kuzuia familia, roho ya kuzuia wao kusimamisha ndoa. Naomba rehema ripala babo shanda, ya kuzuia wasioe, ya kuzuia vijana wasioe, roho ya kuzuia wamama wanawake wasiolewe. Tunatubu rima babo, kila msingi rima shanda, kila riba zeketerida shakatala maganda makatara bababo ripote palababo shanda makatala bababo rikatala mazia vento rima la baba, chochote kiliyosababisha Baba, kila uovu uliosababisha, kila makosa iliyotendeka, kila dhambi iliyotendeka, tunatubu leo na ungama mbele zako my God. Okoa hiyo familia, komboa hiyo familia na hiyo roho, wasamee na watakase kwa damu ya Yesu Kristo iliyojaa rehema, inenao mema, inene ndoa, inene kuongezeka, inene hiyo familia kusimama, watasimamisha ndoa. Ripala bababoshanda rikatala bababoza rikatala baboshanda rikatala babo, roho ya umasikini, roho ya kung'ang'ana ambayo iliwekwa Bana, natubu chochote kinasababisha roho ya mng'ang'ano, roho ya kung'ang'ana, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kukosa kibali, ripashanda babo rikatala babo, chochote kiliyosababisha waishi maisha hayo ya kung'ang'ana, na tubu rimala babo shekatala bababo rikatala bababo shanda rikaterere bazi ventorima babo. Natamuka Bwana nikiomba rehema, nikitubu kwa ajili yao, warehemu watakase. Rikatala babo shanda makatala bababo rimala babo, we ni mwingi wa huruma, we ni mwingi wa rehema, we ni Mungu mwingi wa huruma, we ni Mungu mwingi wa huruma. Natubu my Father, tunatubu my Father, tunatubu King of Glory, tunatubu Jehovah Shammah, tunatubu mbele zako Bwana. Eshilalalala ripala bababuza rikatala babu shanda rikatala babu shanda rikatala babu shanda rikatala babu shanda. Nalia kwako my God, nalia kwako my God, nalia kwako rima shanda, kwa ajili ya hiyo jamii, kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya huyu mwanaume analia, kwa ajili ya huyu mwanamke analia. Angalia ukijana vile analia, ameteseka, ameonewa na hii roho, na Yesu alidhihirishwa ili kutuondolea roho, kulivunja zile za uonevu, roho ya uonevu, roho ya madhabahu na misingi inayomuonea. Ukomboe usiku wa leo, mrehemu usiku wa leo.
Shelalalala, ripala baba babo, rikatala babo shanda, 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 rimala baba. Oh Yesu, onole uonevu, onole uonevu, onole uonevu huu, uonevu huu wa uovu, uonevu wa dhambi. Angalia ameng'ang'ana, hawezi, anajaribu hata kusimama hawezi, maana uonevu uko mwingi. Usiku wa leo damu ya Yesu inatuondolea uonevu, inatuondolea uonevu, inatuondolea uonevu, inatuondolea uonevu. Ripashanda babo, rikatala bababo, shekatala maganda, rikatala babo shanda, rikatala bababo, rimazeketeri babo, shekarabababo, rimala bababo, rikatala bababo, rimala bababo shanda, rikatala baba. Wengine Bwana ripala babo wamezuiliwa, hawawezi kupata chochote, hawawezi kujenga. Wengine wamezuiliwa kujenga, wengine wamezuiliwa kujenga, wamefinyiliwa na umaskini. Baba, naomba rehema, chochote kilisababisha, hata kama kuna roho ya mauaji, kuna damu inanena kwa ajili ya kifo, rehema zako ni nyingi. Wewe ni Mungu wa rehema, rehemu my Father. Tunatubu my God, ninatubu my Father, naungana na huyo anatubu, hata kama ilisababishwa na roho ya kuua katika hiyo jamii, my Father wasamehe. Wewe ni mwingi wa huruma. Ribababo shanda, rakatala babo, rikatala babo shanda, rikatala babo shanda, rikatala babo shanda, rikatala babo shanda. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ripala babo shanda, rikatala baba baba baba, rimala babo shanda, riklonterereberida, rikatala babo shanda, makatala baboza, ventorivala babo ganda, shekatila baboza. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunatubu kwako Mungu wetu, Mungu wetu, Baba yetu, mwingi wa huruma, turehemu my Father. Tumechoka na kuonewa na hali hii my God, tumechoka na kukwama, tumekuja kwako, utuhurumie, ututakase, utukomboe na haya magonjwa na haya mateso na hii hali. Ripazeketerida shakatala maganda makatala bababo shekatala baboza makatala babo shanda ripala babo shanda rikatala bababo rimala bababo shekarababoza rikatala babo ripote pala bababo shekaramaganda. Oh my God, omba omba mtu wa Bwana, endelea kutubu tu, endelea kumwambia Bwana uturehemu my God. Lia mbele za Mungu, afadhali kulia mbele za Mungu kuliko kulia mbele ya wanadamu. Umelia sana mbele za watu na haupati msaada. Lia, Mungu ako tayari kusikia usiku wa leo. Mwambie Bwana, nifungue na hii madhabahu na hii msingi, nitenganishe naye, imenionea, imeonea watoto wangu, imeonea familia yetu. Mwambie Bwana, familia yetu tujenge msingi mpya tena, tuinulie msingi wako tena, tuinulie msingi wako tena Bwana. Mlilie Bwana usiku wa leo, mlilie unayenisikiliza, mlilie Bwana, mwambie Bwana, tumejikuta tulizaliwa huko hatukujua, lakini leo tuhurumie Bwana, unaweza tena. Yesu, ndio maana ulikuja ili kuturehemu, ndio maana Yesu ulikufa msalabani na damu yako inatutakasa, damu yako ina rehemu. Tumekuja mbele ya kiti chako cha rehema, uturehemu. Oh, mlilie Bwana, mwambie Bwana nikomboe usiku wa leo, ni rehemu. Mwambie Mungu, samehe wazazi wangu, samehe babu zangu, samehe familia yetu. Ripalababoshanda makatalababoshi ripoloboboza rikatalababoshanda makatalababu rimalababa. Hii ndio tu njia mtu wa Mungu, hii ndio njia ya kujifungua, hii ndio njia ya kujitenganisha, ni kutubu hiyo dhambi, ni kutubu. Nehemia akatubu, akaomboleza mbele za Bwana. Nehemia akaomboleza kwa ajili ya uovu uliosababisha kukawa ukiwa Jerusalem, kukawa ukiwa. Na leo familia yenu imekaa kama ukiwa, hamuendelei, chochote mnafanya yendi, haifanikiwi kwa sababu ya uovu. Rimalabababoshanda rikatalababo rimalababo. Ita damu ya Yesu ifute maneno ilinenwa, yale maneno ya kukufuru, yale maneno ya dhambi, maneno ya uovu iliyonenwa. Mwambie Bwana samehe. Ribalababo shekatalababo shanda rikatalabo. Nyenyekea, ni njia hii tu. Ungana nami napokuwa kwa madhabahu, ungana nami, mwambie Bwana tusamehe. Rimalababo shanda rikatalababo rimalababo shanda rikatalababo Baba shanda rikatala bababo rimala bababo shanda rimala bababo shanda rimala bababa rakatala babo rimala babo riba shekarabagando rikatala babo shanda rikatala bababo rikatala babo shanda rimala bababa rakatala babo rikatala bababo venamagando riba ripate polobo rimala bababa reketerida babo shanda makatala babo riba shekarababa ripaza natubu natubu naungama natubu natubu tunatubu natubu kila dhambi, dhambi ya uzerati, dhambi ya ulevi, dhambi ya kuabudu miungu, dhambi ya kuabudu miungu, dhambi yote tuliyokutenda rikatalababo, dhambi zote za wivu, dhambi zote za chuki tunatubu, dhambi zote, kila uovu wote tutakase. Oh my God, tulikutenda dhambi wewe, wewe peke yako ndio tumekutenda dhambi, tusamehe my God, tuoshe na hisopo yako, tuoshe kwa damu yako, tutakuwa safi, tuoshe kwa damu yako. Rimalabababu ripalabababu shikatalabababu, maana uovu wetu, uovu wa familia yetu, makosa na matendo, makosa na maovu ya familia yetu yamekuwa mbele zako daima. Tusamehe rabashanda, samehe rimalababu, samehe rimalababu, samehe rimalababu, rikatalababu shanda makatilababu za, samehe uovu, uovu wa viongozi wetu, uovu wa nchi yetu, samehe Baba, hata katika nchi yetu tusamehe uovu, uovu wa viongozi wetu, wasamehe. Tunatubu, tunatubu my God, uovu wote wa mauaji, wa umwagikaji wa damu isiyo na hatia, tunatubu rimalababu, tunatubu rimalababu, uovu wote, uovu unaotendeka, dhambi zote na makosa zote zinaotendwa na viongozi wetu, rimalababa, za umwagikaji damu isiyo na hatia, za mauaji, za corruption, za kila aina, za uonevu, natubu rimalababu shakaraba, dhambi za unyang'anyi, dhambi zote za kurusha, dhambi zote za urushaji, dhambi zote za unyang'anyi, tunatubu rimalaba, dhambi za wizi, dhambi za wizi, dhambi za wizi tunatubu rimalababo, dhambi za uongo, dhambi za uongo tunatubu, dhambi za uongo, dhambi za uongo tunatubu. Eshalabababu rikalabaganda, samehe Mungu, samehe ribalaba, nchi yetu natubu, nchi yetu natubu, tunaomba samehe, samehe rimashanda rikatalababu rimalabababu, samehe nchi yetu, turehemu my Father, ripalabababu rikatalababu shanda rikatalabababu rimalabababa, tunatubu my God, ili turehemu, ili iponye nchi. Neno lako linasema ikiwa watu wako waliitanishwa na jina lako watatubu na kuziangama dhambi zao na kuacha njia zao, utaponya nchi yao. Ponya nchi yetu, ponya nchi hii, ponya nchi hii, ponya nchi hii. Rikalababu rimalababu shikatalababu, iwe ndio ulisema Bwana, watu wako waitanishwa na jina lako, ikiwa watatubu na kuungama. Naungama leo, naungama leo, naungama leo, naungama leo. Ribabababu rikatalababu shikatalamaganda makatalababuza ventorivalababu shanda rakatalababo shakatala maganda makatalababo rimazeketeridalaba shekarabababo rekatalaba. Tubu mtu wa Mungu kwa ajili ya nchi, maana Mungu anakubariki, atakubariki kwa nchi, kwa hii nchi. Mungu anapokuinua atakuinua kwa hii nchi. Mungu anapokupa utajiri atakupa utajiri wa hii nchi, pesa za nchi. Kwa hivyo tubu kwa ajili ya nchi, ili pesa zikukubali, ili utajiri ukukubali, ili nchi ikukubali. Ripala baba, ililie hii nchi, ililie hii nchi. Tubu ribala babu shekatala babu rimala babu, ili nchi kukubali, ili nchi kukubali. Ripala babu shekatala maganda makatala babu rimala babu shanda rikatala babu rimala babu shanda rikatala babu rimala babu za rakatala maganda makatala babu riba shekarababa ribo ripate pala babu.
Haulinganishwi na chochote Jehova, haulinganishwi na chochote Baba, haulinganishwi na chochote Mfalme wa wafalme, haulinganishwi na chochote Matendo yako ni makuu, matendo yako
Tubu kwa ajili ya corruption, tubu kwa ajili ya uovu, tubu kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya mauaji yanayoendelea, umwagaji wa damu isiyo na hatia.
pewe sifa Jehova, pewe sifa, heshima zote ni zako, heshima zote ni zako.
Tubu kwa ajili ya abortion zinazofanyika, tubu kwa ajili ya dhambi zote zinafanyika, uovu wa dhambi ya homosexual, Mungu, dhambi zote za dhambi yote, dhambi zote zinazotendeka za jinsia moja zinazotendwa katika nchi hii, zimelaani nchi, zinanajisi nchi.
Pokea sifa Baba, pokea sifa Bwana. Baba, haulinganishwi na chochote Jehova.
Tubu riba la babu shikatala babu rimalaba, kila maovu Mungu Ambao wanaona tuburiba senda repatapalababo shekatalababo rikatalababo rimalabababa reketerida.
Baba, haulinganishwi na chochote.
Turehemu my God, siku ya leo tumetoa mioyo yetu tukiomba rehema Mungu wa huruma. Eshelalala rimalababa rikatalaba. Samehe ndugu zetu, samehe watoto wetu, samehe familia zetu, samehe nchi yetu, samehe rimalaba, samehe viongozi wetu, samehe. Tunatubu, tunatubu dhambi zote, tunaungama Mungu mbele zako kila uovu aribashanda, uovu wote naungama ripalabababu shikatalababu, kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya nchi hii tunatubu rimalaba, kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya wanawake eshelalala rimalabababu rikatalalala shikarababuza makatalabababu rikatalababa ripatapalababu rikatalababu shanda kurimalababa rikatalabashanda makatalababa. Turehemu, turehemu katika ghadhabu yako Baba, kumbuka rehema tu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema rimashanda, kumbuka rehema rimashanda, kumbuka rehema rimalababu shikatalababa rikatalaba. Damu ya Yesu inaotakasa ikatutakase, ikatakase nchi hii, karehemu nchi hii. Kuna maneno ya neno ya kudhihaki, samehe tu rimalaba rehema rimashanda, roho za kuchukiana, roho za wivu, roho mbaya, samehe rimalababu shikatalababu rimalababu za ventorivalababu shanda rikatalababu rimalababu shanda rikatalababu rikatalababu shanda rikatalababu rimalababu za ventorivalababu. Katika ghadhabu kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, kumbuka hiyo jamii rimalababu, wakomboe my God ripashandaba kuripalababu rikatalababu za ventorivalababu shekatala maganda makatalababu ripate palababu shekatala maganda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa wema wako, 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 asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako, asante kwa msamaha wako, asante kwa kusikia maombi yetu, asante kwa kutega sikio kwa ajili ya maombi yetu, kwa ajili ya huruma zetu, huruma zako, kwa ajili ya maisha. Umetuhurumia, umeturehemu. Asante Bwana kwa kuhurumia hiyo jamii, kwa kuhurumia hiyo familia. Asante Bwana kwa kuikomboa hiyo jamii, kwa kukomboa hiyo familia. Asante Bwana kwa kukomboa hiyo jamii, kwa kukomboa hiyo familia. Asante Mwokozi, asante Bwana, asante kwa ukombozi, asante kwa msamaha, asante kwa rehema, asante rimalaba shekatalababo rikatalababo shanda makatalababo riba shakatalababo rimalababo shenda rikatalababo shanda makatalababo riba ripa sheketerida rikatalababo shanda. Sante kwa hiyo rehema, sante Bwana, sante kwa uponyaji, sante kwa uponyaji, sante kwa uponyaji, sante kwa uponyaji kwa hiyo familia, kwa hiyo jamii umeiponya Bwana. Sante Mungu kwa huo ukombozi, sante maana wewe ni mwingi wa huruma, umesema tukurudie. Rima la babo shanda. Thank you King of Glory, thank you Father, thank you Jesus. Rima la babo shanda rikatala babo shanda rima la babo shi rikatala babo rikatala babo za rikatala babo shanda rikatala babo shanda rikatala babo za vento rima la babo rikatala babo shanda rikatala babo za riwe baba zikianto rima la babo shanda rikatala babo za rima la babo shanda ripala babo she rima la baba babo rikatala babo zi rima la bagantololobo rima la baba babo rakatala babo shanda rikatala babo za rima la babo shanda rikatala babo za ropote palababo shanda kuramaganto rima la babo rima la babo za rokotela babo shanda kurabababoza rima la babo shanda kuribala babo za vento rima la babo ganda makatala babo sa rima la baba babo rikotala babo za rima la baba shanda makatala babo riba kurima la baba babo regeneme zento rivalairi ripala baba baba rikatala.
Rikalamagande. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah Shammah. Thank you, Jehovah Nissi. Thank you, King of Kings. Thank you, Jehovah Nissi. Thank you, my God. Ninakushukuru, ninakuinua. Rimalababo, rikatalababoza, rikalababozea, rimalababozi, rikalabagantororobo. Tunatubu dhambi, oh my God, za area hii, dhambi hata za watumishi wako walizozitenda. Tunatubu dhambi za watumishi wako, tukisema Bwana rehema. Ripalababozi, rimalabababoza, rikatalababoza, rikatalababoshanda. Thank you, King of Glory. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi, El Shaddai, Rimalababo, Ripalababaza, Rikatelelelelelida. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, asante. Ningetaka uendelee kumshukuru Mungu ambaye mahali upo, mwambie Mungu asante. Ni vizuri kuomba kwa imani kwamba Mungu anasikia. Katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6 inasema kila amwendee Mungu lazima amini kwamba upo na anasikia maombi. Amesikia maombi yako usiku wa leo. Hebu enda kumshukuru, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa ajili ya wema wake. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa kuikomboa familia yako. Mwambie Mungu asante kwa kukomboa na kila uovu. Mwambie Mungu asante kwa damu yake Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu kukutakasa, kwa damu ya Yesu Kristo kufuta kila uovu, kufuta kila hati iliyoandikwa na adui, maneno yote iliyoandikwa na ikaandikwa na maadui, kaandikwa na shetani kwamba utafanikiwa. Leo hiyo imefutwa, hiyo ukurasa hiyo imefutwa, na sasa Yesu anaandika ukurasa mpya maisha yako. Mwambie asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Tunaomba, Mungu anasikia. Amesema atasikia maombi yetu. Amesema, na alipoongea katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 na mstari wa 15 anasema na sikio langu sasa limesikia. Oh my God, sante Mungu maana umesikia kilio chetu Bwana, umeona Mungu. Sante maana umeona toba zetu. Asante kwa sababu hiyo msamaha, sante kwa hiyo msamaha, sante kwa hiyo msamaha. Rikatalababushanda, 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 rikatalababuza, rikatalababushanda, rikatalababuzaya, makarabababurima, sheketeridalalala, ripalabababushe, rimazekteridalababo. Thank you, thank you, thank you Father, thank you Jesus. Sante kwa damu yako, sante kwa rehema zako, sante kwa wema wako. Jina lako libarikiwe, jina lako lisifiwe, jina lako lipewe sifa. Utukufu na heshima ni zako, tunakurudishia utukufu. Sante maana hatukustahili, lakini ni kwa huruma zako tupo, ni kwa rehema zako tupo, ni kwa huruma zako tupo, ni kwa rehema zako tupo, ni kwa huruma zako tupo, ni kwa rehema zako tupo. Asante, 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 asante rimalaba, asante ribalababo, asante rimalababo, asante rimalabaganda, asante rimalababo shanda, asante rimalababo, asante ribalababo, asante ribalababo, asante ribalababo, asante ribalababo, asante ribalababo, rimalababo shanda, rikatalababo, rimazeketerida, rikatalababo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tuingie nafasi ya kuvunja, kuchukua mamlaka, kuchukua uwezo na mamlaka, kuvunja sasa maroho ya uonevu, sasa kuvunja kila madhabahu. Sasa katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 10, nataka tusome, maana nataka tuchukue mamlaka. Baada ya kutubu, hatua ya pili ni kuvunja maroho zote za uonevu. Mungu anazungumza na Yeremia. Nataka tusome kitabu cha Yeremia 1, maana sasa tumepata kibali mbele za Mungu. Sasa Mungu nasi. Yeremia 1 mstari wa 10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na Kuangamiza na kujenga na kupanda. Tumeharibu, sasa tunataka kabla hatujajenga, maana baada ya kubomoa msingi sasa tutaenda kujenga, lakini sasa lazima kwanza tuvunje kila msingi. Mungu akamwambia Gideoni, kabla hujaenda vita, vunja kila madhabahu ya baba yako, madhabahu. Hasa anza, chukua uwezo na mamlaka ya jina la Yesu, maana sasa una kibali baada ya kutubu. Hatua ya pili, Mungu anatupa mamlaka. Sasa tunavunja, vunja kila madhabahu, vunja kila maroho, bomoa kila maroho zimekuwa zikikufuatilia, maroho za uchawi, maana shetani alikuwa na haki ya kukufuata. Sasa tunaanza tuharibu yote amejenga, mambo yote aliyosimamisha yakakusimamisha kukuonea akitumia misingi, na maana umebomoa, maana umetubu, umepata rehema kwa Mungu. Sasa una mamlaka ya kubomoa katika jina la Yesu. Tunabomoa kila madhabahu ambao zimekuwa zikituonea katika jina la Yesu. Naangusha kila ngome, kila falme na mamlaka ambao zimekuwa zikituonea. Leo tunaangusha, leo tunaharibu, leo tunavunja zote katika jina la Yesu. Kila madhabahu zote za adui zilizoinuliwa kinyume na siri kutupinga, unaziharibu katika jina la Yesu. Unabomoa kila misingi katika jina la Yesu ambayo imekuwa ikituonea, misingi yote, maroho ambayo zimekuwa zikitufuata za kishetani, tunabomoa madhabahu zote zilizoinuliwa na shetani za kutupinga, madhabahu zote, madhabahu zote kuzimu, madhabahu za kishetani, ngome zote tunang'oa, ninang'oa kila maroho zote ambazo zimekuwa zikitufuata, tunang'oa kwa jina la Yesu. Katika familia yetu, katika jamii yetu, kila maroho iliyopandwa, kila madhabahu iliyopandwa na shetani, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya ulevi, nang'oa yote, nang'oa yote, nang'oa yote, madhabahu ya uzinzi, nang'oa yote, nang'oa yote, madhabahu zote za umaskini nang'oa zote kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote na kila hali yote ambayo imekuwa ikituonea tunang'oa katika jina la Yesu. Tunasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunang'oa katika kizazi chetu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, tunang'oa roho hizo. Itawafuata, haitafuata, haitawafuata, tunabomoa, haitawafuata maroho ya kuzimu, haitawafuata, maana damu ya Yesu imetukomboa. Kwa hivyo wewe madhabahu hauna uhalali katika maisha yetu, ewe msingi hauna uhalali juu ya maisha yetu, maana damu ya Yesu inanena mema. Kwa hivyo tunakung'oa katika jamii zetu, maroho za magonjwa, maroho za uonevu, tunakung'oa, tunakusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rikatalababo shekatalamaganda makateridalababo shekatalababoza vatorimalababo shekatalamaganda ripotepalabo shekaterianto ventorivalababo shekatamaganda makateridalababo rimazeke. Tunang'oa, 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 tunaharibu kwa jina la Yesu kila falme za kuzimu ambazo zimesimama kutuzuilia, tunaharibu, tunabomoa kazi zenu zote, kila zote zilizopandwa, road block zote za kishetani katika ulimwengu wa kiroho, pamoja na jeshi, pamoja na hali ya walinzi, pamoja na maskari yote katika ulimwengu wa kiroho, tunang'oa, tunang'oa vizuizi vyote, tunaondoa katika njia zetu, tunaondoa katika njia zetu, katika njia za watoto wetu, katika njia za watoto wetu. Ila uzuizi vyote vinawazuia tunaondoa katika jina la Yesu. Ninaziondoa, ninaziondoa, ninaziondoa katika jina la Yesu. Ninaziondoa rikashalababo, tunaziondoa kwa jina la Yesu, tunaziondoa kwa jina la Yesu, tunaziondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa, tunaharibu, tunabomoa, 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 tunabomoa. Shekatalababo, nabomoa, Haribu zote, na bomoa zote, na bomoa zote, na bomoa zote kwa jina la Yesu Kristo. Rikatalababo shaka maganda. Sasa maana umebomoa, anza kupanda, anza kujenga, anza kujenga madhabahu ya Mungu katika jamii yenu, anza kujenga sasa katika jina la Yesu. Yesu Mungu akamwambia na Yeremia, nimekupa uwezo wa kujenga, anza kujenga, anza kupanda madhabahu ya mafanikio, ya kuinuka, ya wokovu kwa jamii yenu. Anza kupanda, anza kupanda, anza kujenga kwa jina la Yesu. Tunainua madhabahu ya Mungu, madhabahu ya wokovu, madhabahu ya utakatifu, madhabahu ya haki katika jamii yetu. Tunapanda kwa jina la Yesu. Panda, panda mtu wa Bwana, anza kupanda hiyo madhabahu, anza kujenga madhabahu, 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 anza kupanda kipando nzuri katika jamii yako, katika familia yako. Mahali umebomoa madhabahu ya shetani, anza kujenga madhabahu ya Mungu, roho ya kumwogopa Mungu, roho ya wokovu, roho ya utakatifu. Rishalababuriba rikatalamaganda shekatalamaganda shekatalabaganda shekatalabaganda rikatalabashanda reketerianda. Nainua madhabahu ya Mungu, nainua madhabahu ya Mungu kwa jamii yetu, madhabahu ya wokovu, madhabahu ya kumpenda Mungu, madhabahu ya mafanikio. Ninainua kwa jamii yetu madhabahu ya wokovu na utakatifu, kutembea katika hofu na utakatifu katika jamii. Ninainua shalababu usiku wa leo, ninainua rikalamaganta rikotelebabuza rikatalababu juu ya watoto wangu, madhabahu ya Mungu ikawe juu yao, kawaongoze na kuwatawala juu ya watoto wangu, juu ya familia zetu, juu ya ndugu zangu. Shilababu yuri mashanda maisha yetu rimalababo, ufalme wako uje, ita ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uje, ili mapenzi ya Mungu itawale jamii yenu. Ita ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje. Rika shalaba rika talamaza makateleba shinda rikoteridalababo, ufalme wa Mungu uje, uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme uje kwa jamii yetu, ufalme wangu uje kwa familia yetu, ufalme wako uje kwa nchi yetu, kwa nchi yetu, nchi yetu. Jenga madhabahu ya Mungu katika nchi yetu. Rikalababo, ufalme wa Mungu uje, utawale nchi ya Kenya, utawale nchi ya Kenya, utawale nchi ya Tanzania. Ufalme wa Mungu uje, ufalme wako utawale na Manga, utawale na Manga, utawale kila jamii inayotusikiliza. Ufalme wako uje, utawale. Ripashanda, tunainua ufalme wako, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Yesu uje, ufalme wa amani, ufalme wa uponyaji uliobeba amani, ufalme uliojaa amani, ufalme uliobeba amani, ufalme uliobeba amani, uliobeba baraka, uliobeba mafanikio, amani katika hiyo ndoa, amani katika hiyo ndoa, amani katika hiyo familia, amani ribashanda ripasheketerida. Ufalme huo uje ukatawale. Tunaukaribisha ufalme wako katika familia zetu, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika nchi yetu, katika mji wetu wa Namanga. Ufalme wako utawale, ufalme wa Mungu utawale. Tunaalika, karibisha ufalme wa Mungu, karibisha ufalme wa Mungu, karibisha ufalme kwa kila mataifa, kwa kila familia wanaotusikiliza. Ufalme wa Mungu uje juu ya hii familia, juu ya hii jamii, juu ya hii jamii. Ufalme wa Mungu wako uje. Ripalababushanda rikatalababuza vento rivalababushanda. Baba asante, tunainua ufalme wako utawale, ufalme wako utawale kuanzia saa hii, ufalme wako utawale. Tunainua ufalme, tunaalika ufalme wako katika kila familia, katika kila jamii, ukatawale katika jina la Yesu. Asante, asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mfalme, asante kimbilio, asante tegemeo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Pokea sifa Mwokozi, pokea heshima zote na utukufu ni zako. Pokea sifa na utukufu na heshima ni zako Bwana.
Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe, jina lako liinuliwe, jina lako ribalababo, shekatalababo, rikatalababoza, shekatalamaganda, rikatalabaganda, shekarababoza, rimalababozeya, ventoripalababo, kurimalabagantololobo, rakatalababo, shekatalababo, ventorimalababoza, kurimalabagantorima, rokotelababo, zikatanamaganda, makatalabozi, rokotelababo. Tumesimama mbele zako, tunakuinua Mwokozi, tunakutukuza Mfalme. Rimalababo shanda, kotepalamagande, shekatelababoza, kurepakatelamaganda, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ni zako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Basi msikilizaji wangu, nakushukuru kwa sababu ya nafasi nzuri hiyo ambao Mungu ametupatia, nafasi ambao tumekuwa nafasi ya maombi na tumemuinulia Mungu madhabahu. Na unapoinua madhabahu, madhabahu inakamilika unapoweka dhabihu. Na nitaongea katika dhabihu labda kwa muda mwingine, lakini nashukuru kwa sababu ya muda mzuri umetupatia, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Kwa hivyo tunapoenda kumalizia, nataka tumalizie hapo usiku wa leo. Kile ningekwambia ni maneno Yesu alimwambia yule mwanamke, akamwambia usitende dhambi tena, maana umetoka. Maana mara nyingi watu wengi wanaomba, lakini unarudi katika zile njia, unainua tena ile madhabahu uliangusha, unarudi tena. So inasema katika kitabu cha Warumi 12, nataka nisome hii, ni ushauri ambao unatakiwa ufuate. Inasema ni Warumi 12, nataka tuangalie, ni kuelekeza mstari wa kwanza. Sema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nika nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na kamilifu. Ikiwa umeungana nami katika maombi ya leo, kuna safari umeanza, unatakiwa ujitoe mwili wako kwa Mungu sasa. Usitoe mwili wako kwa dhambi. Usikubali kutoa mwili wako kwa matendo yale ulikuwa unafanya. Toka kabisa. Zile roho ambao ulikuwa zinakusukuma huko, toa mwili wako kwa Mungu sasa. Upatiane kwa Mungu akuongoze. Usirudi tena kwa mambo leo. Sasa kile unatakiwa, maana umemuinulia Mungu madhabahu, ni kuomba sasa na kujitenga na kukaa mbali, kwa sababu ukirudi katika hali hiyo tena, Mungu si adhihakiwi. Usicheze na Mungu. Tumetubu kwa hakika mbele za Mungu. Sasa lazima uendelee na uendelee. Hii ni safari umeanza, endelea. Kazi sasa ni kuendelea. Na usitufuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii na namna yake, watu wanafanya na kurudi. So unayenisikiliza na ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hicho kizuri cha maombi, usirudi katika hali uliyofanya tena kabisa, ondokea kabisa. Na utaanza kuona Mungu kuna mambo anaendelea kufanya. Utashangaa maisha yako yamefanyika wapi. Usirudi tena. Tusiwe kama nguruwe anayeoshwa na kurudi kule alikooshwa, ama mbwa anarudia matapiko. Leo tumeondoa uchafu wote, usirudi kwa huo uchafu. Oh, usiungane na maibada za familia zile zinainua hizo madhabahu, zinasababisha hiyo misingi iwe na nguvu. Usirudi huko tena, jitenge kabisa. Leo umekombolewa, so usirudi tena katika hiyo hali. Usirudi tena kimawazo na katika moyo. Anza mpende Mungu. Sasa anza kutumikia ufalme wa Mungu. Umekombolewa kwa damu ya Yesu. Nasema kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu ya dhamani. Damu ya Yesu imekomboa familia yenu. Sasa endeleza kujenga. Na unajua hatujengi siku moja. So endelea, chochea, chochea.
Moto huo unazimika kwa sababu ya kukosa kuni. So unapokataa kuchochea unakuta kwamba unazimika. So jiomba, na kitu kubwa utafanya ni kuomba, ni kuomba. So alafu ukimuuliza Mungu hatua ya pili ni gani? Maana ni vizuri kumuuliza Mungu plan ya hiyo familia yenu vile utaendelea, na utashangaa Mungu atakuonyesha vile sasa plan mpya hiyo familia. Wewe leo umeomba, wewe ndio Mungu leo anakupa sasa map ya familia ama blueprint ya familia yenu. Mungu amekupa sasa, wewe ndio sasa utajua unataka ikaeje. So kwa hivyo endelea kutafuta ushauri na maagizo kwa Mungu, endelea kumwomba Mungu. Kwa hivyo usiache kuomba kila siku, tafuta muda mrefu wa kuomba plani ya Mungu kwa familia. Ni gani Mungu alikuwa amekusudia namna gani akileta hiyo familia? Maana kila familia Mungu ameweka duniani hapa kuna plani Mungu, kuna kusudi la Mungu ameiweka. Nasema Daudi baada ya kutimiza kusudi lake alienda kupumzika. So kwa hivyo, na unaona hata Yesu alikuja hapa duniani. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 utaona kuna vile iliyomleta Yesu. Unaona Yesu alikuja hapa akiwa na kusudi. Unaona mstari wa 38 anasema nini? Hebu nisome, maana ni vizuri kumuuliza Mungu. Anasema na habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema. So Yesu alikuwa amekuja kwa kusudi ya kutenda kazi njema ya kuponya, ya kuponya. Yesu alikuwa amekuja kwa ya kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. So mshirikishe Mungu sasa katika plani ya maisha yako. Ukitaka adui asipate nafasi tena, sasa tafuta plani ya Mungu. Maana plani ya kwanza tumeondoa. Plani ya kwanza ambayo ya kuonea tumeondoa. Na sasa maana imeondoka, sasa tafuta. Kwa hivyo usilale, useme tumeomba na useme tumemaliza. Sasa nafasi ya pili ambayo unataka ufanye ni kuanza kutafuta uso wa Bwana. Na ndio pale tulisoma kitabu ya Isaia, nasema wale wanaotafuta haki. Sasa baada ya kujua jiwe lililochimbuliwa na shida imekuwa ikikuonea, tumemaliza hiyo. Sasa tafuta haki sasa kwa Mungu, muulize Mungu, jamii yetu kunileta katika hii jamii unileta kwa nini? Ni kusudi gani unataka na mimi? Sasa maana mko na Mungu, Mungu sasa atakuonyesha na utaanza kuleta uponyaji kwa familia yenu. Mungu alikuwa anatafuta mtu kama wewe. Kwa hivyo ni vizuri uanze kuomba Mungu. So endelea na usikubali kurudi kwa ile hali umetoka leo. Endelea sasa kuomba, endelea kutafuta Mungu, endelea kumwambia Mungu, nionyeshe jamii hii ukiileta hii dunia ulikuwa umeipangia nini katika ufalme wako. Anza kumtumikia Mungu, anza kufanya kazi ya Mungu, anza kufanya huduma, enda ndani ya nyumba ya Mungu. Na kama hujaokoka, ni vizuri kuokoka, ni vizuri kuanza kufanya kazi ya Mungu, ni vizuri kumtumikia Mungu. Wewe unaonisikiliza, anza kutafuta mawazo ya Mungu na mipango ya Mungu katika jamii yenu. So nataka kumalizia hapo usiku wa leo nikikushukuru sana wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwa Facebook, kwa YouTube na kwa Kijito Radio. Tunafika hapo na ninasema Mungu amani akubariki sana. Naomba unipe nafasi nishukuru Mungu kwa ajili ya hicho kipindi cha maombi. Tukutane tena kwa maombi ambayo nitapanga tena, tutakuja tena kuombea jambo lingine. Tutaomba mpaka Mungu atukumbuke, mpaka Mungu atuinue katika jina la Yesu, na maombi inaendelea. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu aliyekuwa akitazama, ameungana nasi katika kipindi cha maombi. Naomba ukambariki Bwana, endelea. Asante kwa sababu kuna mambo mazuri umetenda katika hiyo familia. Unapoachana, wanapoenda kulala, naomba ulinzi wako na neema yako juu ya maisha yao. Wabariki na uwatende mema. Asante kwa sababu ya kila mmoja, fundi mitambo, wabariki, bariki Radio Kijito, bariki wanaofanya pale, bariki ambao wamekuwa nami katika kipindi hiki, endelea kuwainua katika jina la Yesu. Wafungulie njia ziletao msaada katika maisha yao katika jina la Yesu. Asante maana Mungu utaendelea kuwakumbuka na kuwainua na kuwatendea kwa sababu kuwatenda mema kwa kazi nzuri wamefanya, ili nifikie watu wengi, ili nifikie watu katika maombi haya. Kazi hiyo wamefanya usisahau Bwana. Unapokumbuka waliokutendea Kazi usiku ya leo, hawa usiwasahau katika jina la Yesu Kristo. Nami naomba neema na baraka zako tunapokuwa tukiendelea. Bwana, endelea kutusaidia na kutupa mafunuo na neema yako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Tukutane tena katika vipindi zetu. Amen.
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa